Ustadh,
Naam.
katika ile talaka ya mwanamume ambaye alimwacha mkewe kabla ya kumwingilia talaka tatu, tukaambiwa hafai kumrejea. Sasa ikawa yule mume mwingine ambaye atakayemuoa naye je akaona aibu kabla hajamuingilia akamwacha naye talaka tatu, je, huyo wa kwanza atafaa?
Bado ile sharti amgilie.
Huyu wa pili mpaka sharti.
Hata umeambiwa kama ni mwanamke bisharti iftidhadhi albikr, ule mwanamke ulimwata huyamgilia talaka tatu, ili uweze kumrejea aolewe na mume mpaka amgilie, hata kama ni mwanamali yeye ndio amalize. Upoewe sasa mashaza uliyewata mbee ukawata, umeelewa? Naam. Wayuqbalu qawluha, na itakubaliwa neno la mwanamke ay almutallaqa alowatwa, fi tahlilin wa inqidai iddatin inda imkani. Yakubaliwa neno la mwanamke ambaye wamuiwa aliwatwa huyu, kisa akakwambia mimi nimemaliza eda na nimeolewa na mume mwingine, Si lazima nyani alikuoa wapi, siku gani, iye ha? Umeatana talaka tatu, huna ndia tena ya kumrudia ule mkeo mpaka aolewe na mume mwingine. Mkawa mtakana, huzungumza, mayuto amewapata, basi wewe hatuwezi kurejeana mpaka uolewe, Kisa akakwambia, siku akakwambia bwana, mimi nilipata mume amenioa na nimeketeda, nimemaliza. Kitu takanacho tu ni kujua kwamba toka siku uliomwata mpaka kumaliza eda, mpaka kuolewa na mume mwingine, kuwatwa amalize eda, yawezekana? Ikiwa yawezekana itakubalika tu, hakuna haja ya ushahidi. Umefahamu? Lakini sio wewe ulipomwata mwanamke talaka tatu ulikuwa huna ruhusa tena kumrejea mpaka aolewe na mume mwingine kwa masharti tumezoyataya. Mwanamke amekwenda zake au huzungumza tunywe naye kwa WhatsApp, kwa nini, kwa simu, kwa yao, kwa yao. Siku ya kwamba bwana, mimi tayari sasa, kama wataka kunirejea nirejea. Mimi nalipata mume akanioa, ameniwata, nimeketi eda, nimemaliza, kwa hivyo tuweza kurejeana. Umeelewa? Ingawa siku zote alikuwa hakuambii kwamba mimi sasa nimeolewa, nina eda la mtu mwingine si alimaliza. Yeye huzungumza tu. Sasa mambo namna gani bwana, vipi mambo sasa, siku zimeendelea, yapata mume wa kuoa, oh, ambangu. Yeye kalama ameweza kupata mume, amemuoa, amemwata, sasa kana eda. Kisa kwamba bwana tayari yale mambo. Basi sasa haja kwenda kutefua tefua ukakosa. Wewe tukulia tu, yeye amekwambia Muislamu, amini Muislamu ni urongo. Kwisha.
Naam Ustaz.
Bora wakati ukubaliane, asikwambie kwa siku mbili. Naam.
Je, katika ile kauli yake ikiwa alitamka inshallah mmekuata, yule mwanamke akafanya hasira akaenda zake kwao, akaketi, ule muda alioketi ukawa ni muda ambao kwamba ni kuweza kumuoa. Sasa ukapambana naye ukamuoa, baadaye yule bwana wa kwanza akazuka sasa kumzukia yule mwanamke kudai sasa kwamba mimi sikumuata.
Sikumwata.
Yule mwanamke akanena bwana huyu ameniata. Ule akatoa mashahidi kwamba siku ile mimi nilisema inshallah mmekuata. Sasa je, kupatikana kijana baina huyu,
Suala iliyoko ni kwamba mwanamke ukimwambia inshallah nimekuata hakuatika. Na ndipo pale ambiwa hapo kila mtu asome. Hakuatika. Yeye ikiwa ayua kuwa hakuatika akaenda kaolewa na mwanamume mwingine mezini, kijana mwanaharamu. Sasa
je, kama hakujua kwamba ile
kwa nini asiwe kama Muislamu? Talabul ilmi faridha. Kwa nini asiwe?
Sisi tunajua kuoana, kijana unataka kumuoza ni kumshonea nguo za maveli, mkapanga maholi, mkapanga na mabuzi na nini basi, lakini hakuna kijana kufundishwa hata namna ya kuolewa ni kitu gani. Madhambi makubwa tuyapata wazee. Tamsikia mzee ametia gharama kweli kweli, yeye una harusi ya binti yake. Ho, binti yake kuolewa hayui. Aiwa kuolewa kwake yeye ni kupandishwa kitanda na fahali akamngilia tu ndio iwalo. Lakini haisi haribika wapi, hutengea wapi, na ni makosa. Ni wajibu wetu wazee tuwasomeshe vijana, si sharti mshikishe kitabu, la, wewe sasa unaenda kuolewa kadhaa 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 kadhaa, mwanamume akikwambia itakuwa si mkewe. Kadhaa kadhaa kadhaa, mwanamume akikwambia kwa, hata kama amekwambia nimekuata, lakini maadamu na inshallah nimekuata, Mungu akipenda nimekuata, hukuatikika. Na ikiwa hukuatikika, hufai kukimbia kwa mumeo, na ukikimbia kwa mumeo utakuwa na shiza, na hutofaa kupoa chakula wala hutofaa kupoa chochote, na hutofaa kuolewa. Shatafundishwa baadhi ya mambo namna hiyo mapesi mapesi, lakini mtu kwa mwanamke, haya, oye mumeo henda akiatana kila siku kwa maneno yao,
Naam, sasa
na huko hakuna hivyo kwa kumeatana, pengine wakazaliwa na vijana zije na haramu. Naam,
umesema kauli kwa kuwa nimemwata mwanamke talaka tatu, kisha akapotea huko, kisha akaja akaniambia kwa kuwa nimeolewa na akaatwa na akaketieda amemaliza. Sasa iwapo mimi nitasikia yale maneno yake, nitapima ile kiasi alichokitieda niki
pima kiasi cha kumwata mpaka kumaliza eda lako.
naam,
Pima lahdha ya kuolewa. Kuolewa si lazima siku moja, ni muda tu ule ameze mepatana, haya mekubali, mekuoa, shekhe tuoza binayo, haya meweza kuoa, mepita nikaha sahihi.
naam, naam.
Sasa mimi leo sasa utoka twende lodging mara moja, kaenda lodging kafanya la kufanya, kitoka kamwata kanda zake, kwisha.
Sasa iwapo nimemuoa nami pia na iwapo ni urongo hakuolewa na mwanamume mwingine, vipi ile
Ikiwa muda umepita miaka 10 na hayaolewa, huwezi kumrejea maadamu ulimwata talaka tatu.
na alikuja kunidanganya?
Umeambiwa atasadikiwa mwanamke, itakubaliwa kauli yake kwamba mimi niliolewa na nimewatwa, nimeketi eda, nimemaliza, waweza kwenda. Itakubaliwa neno lake, bora ionekane kuna muda wa kuweza kufanyika yote. Sasa hapo mmeketi miaka 2 kisa mmeonana, mimi niliolewa kawatwa, kenda zangu jana zangu Tanzania huko, sasa nimerudi, kwa hivyo tuoane tena. Kumbe hakuolewa, hakufanya lolote, lakini ule muda wakubalika, na yeye mwenyewe ndiye amezonena takiani wewe kutotoboa, utatoka harufu mbovu. Naam.
Naam, Ustadh. Sasa baada ya kuwa mimi na yule mwanamke tushaelewana, tutaka kurudiana, naweza mimi pekee kukamwambia yule mwanamke subiri kutafutia jamaa ili akuoe, akuache, alafu ndo na mimi nikuoe, inawezekana?
Hufaa kwa fikrihi, hufaa, lakini Mtume anena laana Allahu almuhallil walmuhallila la, ni laana. Maelewa, ni madhambi makubwa mno kama kufanya kaumu Lut. Na si akiba, si akili. Umzenge fahali bwana, ndo mimi nitabani yule mwanamke nataka kumrejea, umtie wewe umeweze kuaga wadi wewe sasa. Muoe kisa mwate, lakini mwate kisa kumwoa mwate, manake mimi nataka kumrejea, sina nafasi na nimeona sina mtu wa kumwambia siri hii ila ni wewe. Haya, muoe kisa mwate. Ha? Kesho wewe ulimpenda naye pengine kienda kuonda amependa, lakini ametukua kauli yako umemwata. Kisa siku nyingine hatapita atampiga mbinja twende, na pengine pia yule mwanamke naye ameathirika na huyo. Haitakiwi mambo hayo sana. Wa in kadhaba hathani, hata kama ule mume wa pili amekanusha, mimi nimezee kuolewa na nimewata na alionioa ni fulani kaniwata na nimemaliza eda. Ule mume wa pili kana la, huyu nimemuoa kweli, nimemwata, lakini muda wa eda hauyesa, haitozingatia, zingatia mwanamke ndio hesabu yake.
Wa in kadhabaha thani, ingawa yule mume wa pili amekanyusha, hakumkubalia madai yake. Fi wat'ihi laha, pengine mume akaena kweli mimi nilimuoa lakini sikumngilia. Yule mume wa pili, mimi nilimuoa kweli na nimemwata toka mzipomwata pakae hasa aweza kuwa amepata tohara tatu, lakini kumuoa kwangu nalikuwa sikumngilia, na ni sharuti yule mume wa pili naye angie kama sawa sawa, akaenda sikumngilia. Mwanamke akaenda la, ameniingilia. Unafahamu? Mwanamume akaenda la, mimi sikumngilia, ndio muoa ni mimi. Tasadikiwa mwanamke liusri, kwa sababu kuna uzito ithbatuhu wa kuthibitisha kweli ameingiliwa. Umeelewa? Itakuwa sharti kupandana nguo kuangaliana, na pengine ni mkuu mkuu, utaona chochote cha tofauti, ingawa mwali ndio ataonekana ndiye imefunguka, sio? Lakini ni mke mkuu, utaiwaia hapa pamepita kitu, hapa kupita kitu, na ameketi eda siku tatu, miezi mitatu mathalan, hangiliwi, itakuwa bado imeambata ambata hadithi, sio? Si kama yana na yeo.
Ustadhi, kwa nini hapo ule ambao ametoka msikitini ameozeshwa akanena kwamba akifika nyumbani na ule mwanamke amemwata asiruhusiwe kumrudia tena akimwata talaka tatu mpaka aolewe na mume mwingine?
Naam.
Kwa nini mume wa pili pia akimwata talaka tatu asiruhusiwe pia mwingine akitaka akarudi tena?
Sasa huyu mwanamume wa pili akimwata mkewe talaka tatu na maadamu hakumngilia, itakuwa ni vile vile, yeye hawezi kurudi, lakini aweza kuolewa na mume mwingine. Na yeye utakapokuwa amemwata talaka tatu na hakumngilia, lakini mwanamke kadai ameniingilia, tashukua mwanamke. Hii ndio maneno yenyewe, usiende marefu kwanza ukazengia kwa nini kwa nini kwa nini, ndia mbili moja tu. Mwanamke amewatwa, amemaliza eda la mume wa kwanza, aolewe na mume wa pili, awatwe, amaliza eda la mume wa pili, arudie na mume wa kwanza, kisha mambo yameza. Kwa namna atakao kuthibitisha kwamba yeye mwanamke kwamba mimi nimemaliza, hata kama ule mume wa kwanza wa pili hakukubali, hata kama huu mume wa pili pia wa kwanza ana shaka na mwanamke, aweza kumwoa kama ilivyozungumza. Wa idha da'at nikahan, ikiwa mwanamke amedai nikaha kuolewa, wa inqidhaa iddati, na kumalizika eda, wa halafat alaihima, na akaapa yamini yule mwanamke ya kwamba mimi wallahi nimeolewa na nimewatwa na eda nimemaliza, kwa hivyo nina nafasi ya kurejewa na mume wangu wa kwanza. Jaza lizauji alawali, itafaa kwa ule mume wa kwanza nikahuha, amuowe tena. Wa in dhanna kidhbaha, hata kama ule mume wa kwanza anadhana ya kwamba huyu mwanamke pengine ni mrongo, lakini ameapa yamini kwamba mimi wallahi nimeolewa na nimewatwa, wallahi nimeketi eda la sharia. Baada ya kueda la sharia sasa sina eda, nirejea. Unaona, yafaa wale mume amrejee, japokuwa ana wasiwasi naye, japokuwa ana wasiwasi naye, lakini ikiwa ataka kumrejea amrejee tu. Ikiwa hataki, hata kama ni kweli kila kitu, hutaki tena kumrejea, utalazimishwa.
Na ustadhi, hekima yake kubwa mwanamke kuketi eda na hekima gani kwani?
Eda lina sampuli nyingi sana. Lina sampuli ya baraatu rahimin, kutaka kuwa uzao hauna kitu, na kuna eda huketiwa ni ya ibada, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wakati wa eda tutayaeleza, kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba ni muhimu yajulikane, ni siri zimezozumbulika na zimeonekana katika wakati wetu huu na madaktari, kwa nini mwanamke wa Kiislamu akaketi eda. Umeelewa? Uislamu ulifikiria nini mpaka ukaeka eda? Na utaiwa kwamba Uislamu ni dini ya Mungu, si dini ya mtu. Lianna alibrata, sababu mazingatiwa, fil uqudi, katika mapatano, biqauli arbabiha, ni wenyewe ikikubaliana. Maadamu mke na mume wamekubaliana, Na mambo yamekwenda kwa ndia yake kama sura imezungumzwa, kwisha tayari. Wala ibra, hakuna mazingatio yatafuatiwa bidhannin, na dhana la mustanada lahu, yasiyokuwa na mategemeo. Wewe wadhani kwamba huyu hukuhadaa, mategemeo yako ni gani? Umeona? Wala widda athani, sasa ule wa pili, mume wa pili ambaye ndiye alifanya ule wa kwanza aweze kurudi, akidai alwata, yeye amemgilia. Wa ankarathu, mwanamke akanena la, hakuniingilia. Pengine yule bwana uyafuate ile mambo, umrai toka alipomwata, zengea mume akuoe nikurejee, zengea mume akuoe nikurejee, tafadhali au ha? Katokea mume kamuoa, kamwata, ile fahali endeme tu, wewe umeatwa, umeatwa, basi kumaliza eda nikuoe. Ha, maliza eda, eda malizia, maliza sasa nikuoe. Ah, haifai, huwezi kunioa. Kwa nini? Hakuniingilia ule. Ona? Humruka sasa balaki. Hakuniingilia. Huyu mume kana la, mimi nimemingilia ule mwanamke hakutaki bwana. Mimi niliambia siku nyingi kwamba yule bwana nifuate mimi sitaki tena kurudi kwake. Umeelewa? Lakini mimi nimemingilia. Eh? Lakini mwanamke kakana hakuniingilia, hufai kurudi tena. Lam tahila lilawwal, haiwi ni halali kwa ule wa kwanza. Umefahamikiwa? Walau qalat lan ankiha, kinana sikuolewa. Thumma kadhabat nafsaha, kisa akadai akakanusha nafsi yake. Wadaat nikaha, akadai kwa ameolewa bishartihi. Jaza lilawwali nikahuha in saddaqaha. Mwanamke akinena sikuolewa, wewe bwana, nimesikia umeolewa, ulikwenda mahala kadhaa, umeishi kule na ulikuwa na mwanamume fulani ndio mmeo. La, nilikwenda kweli na nikaishi kweli, lakini alikuwa hakunioa, kunihadaa tu ile kizini nami. Mathalan nikazungumza naye, hakunioa. Kwa hiyo umepata kuniingilia, kunirudia, huwezi. Sharti ya kuowe, sio kuketi, aowe na angilie kweli, lakini sikuolewa na ni mimba, nikapata na mimba ni haramu. Sio kuna zaidi kwamba nimeingiliwa, nimepata na mimba na nimezaa, lakini yule bwana ni haramu, hakuingia katika ndoa. Upo kisa kafikiria mwanamke ulitima mambo magumu, kaambia bwana, nilikuhadaa tu pale, ule mume alinioa na ule ni kijana ni wake ameniingilia. Sasa wakati ule mume wa kwanza akikubali kwamba huyo kweli anenayo, umeelewa, atafaa kumwoa maadamu amekubali. Mfahamikiwa, atafaa kumwoa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.